Mtazamaji wa TBC1, nipo katika ofisi ya mtendaji mkuu wa Wakala wa Jiolojia Tanzania, naye hapa Profesa Abdulkarim Mruma. Lengo hasa ni kuelewa mambo mengi yanayohusiana na swala la madini, na hii inafuatia uamuzi wa serikali wa kupiga marufuku usafirishaji wa makinikia, yani concentrates za madini, wengine wakiita mchanga, kwamba nini maana yake? Je, wataalamu wanasemaje? Nipo hapa kupata majibu hayo. Karibu Profesa Mruma. Wataalamu mliobobea katika masuala haya, mnalitazama vipi jambo hili kwa upana wake?
Ndugu mtangazaji, jambo hili sio geni sana na sio gumu sana kama watu wanavyofikiria. Kwanza nianze kwa kuwaelezea kwamba madini yanakaa ndani ya miamba. Kwa mfano huu mwamba huu ni mkusanyiko wa madini mbalimbali ambayo, kwa hiyo kuna vipunje punje vya madini mbalimbali viko pamoja vikagandamizwa vikashikana ndio kutengeneza mwamba kama huu. Sasa madini, kuna madini mengine ambayo yana matumizi mbalimbali kwa wanadamu. Hayo ndio tunayoyatafuta, ndio yanayochimbwa. Madini mengine ndani ya mwamba huu huu hayana thamani yoyote, kwa hiyo hatuyahitaji. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kwanza, hatua ya kwanza ya utafutaji wa madini ni kutafuta mwamba wenye madini ambayo yana matumizi mbalimbali kwa binadamu, kwa mfano dhahabu, silva na kadhalika. Ukishapata ule mwamba, kwa sababu huo ni mchanganyiko wa madini mbalimbali, lazima kitu cha kwanza cha kufanya tunakiita liberation. Lazima utoe yale madini unayohitaji uyatenganishe na madini ambayo hayahitajiki, na hii inafanyika kwa kusaga miamba. Mwamba unasagwa ili yale madini yaliyoshikamana yaachane. Ukishamaliza hapo, huo mchanga sasa uliotokea unaangalia, lazima uchenjue sasa, utoe madini unayohitaji ambayo yana matumizi mbalimbali kwa binadamu na yale makapi uyatupe. Na kwa kufanya hivyo tunatumia, ili uweze kufanya hivyo, tunaangalia tabia mbalimbali za madini unayoyahitaji. Jambo la kwanza tunaangalia uzito. Wakati mwingine madini unayoyahitaji ni mazito zaidi kuliko makapi. Kwa hiyo unaweza kuyatenganisha kwa kuchekecha, kama vile mtu anavyochekesha wali na mchele. Unachekecha hivi, chuya zinapanda juu, mchele unabaki katikati, mawe yanashuka chini. Kwa hiyo hapa unaweza kuengua sasa chuya zako. Kwa hiyo kama madini yako nayo yana tabia ya namna hiyo ya tofauti wa uzito, unaweza kuyachenjua kwa namna hiyo. Madini mengine yana usumaku. Yale unayohitaji labda yana usumaku, yale ambayo huyahitaji hayana usumaku. Kwa hiyo ukisaga ukapitisha sumaku yako, utanasa yale ambayo unayahitaji. Kwa hiyo umeyatenganisha. Na njia nyingine ni za umeme, unatumia electrolysis. Kwa hiyo wataalamu hapo, tuna maabara inaweza kutambua hivyo na ikabuni njia bora ya kuziyatenganisha. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza ya kutenganisha madini unayohitaji na ambayo huyahitaji. Sasa ukishapata, mara nyingi unapofanya hii hatua, yale ambayo unahitaji yanachanganyikana tena na aina mbalimbali za madini yenye tabia zinazofanana fanana. Kwa mfano, dhahabu inaweza kuwa imekamatana na shaba na silver. Kwa hiyo unaweza kupata madini unayohitaji ambayo hayana mchanganyiko mkubwa wa makapi. Lakini wakati mwingine, kwa hiyo kama madini yako yako namna hiyo, kwa mfano ya dhahabu ya Geita ni tunaita ni simple gold. Haina mchanganyiko. Ukishachenjua namna hiyo haina mchanganyiko mwingi wa madini mengine. Kwa hiyo hiyo unaifanya kitu tunakiita purification. Unaichoma tu. Unachoma, unapochoma hivyo unaondoa yale makapi ambayo hayahitajiki, unapata pure gold. Lakini dhahabu nyingine kwa mfano ya Zabulyankulu au Mpanda, dhahabu yenyewe imechanganyikana kwa undani zaidi na makapi na Metali nyingine, sio makapi. Sasa ni metali nyingine, kwa mfano silver, shaba, na kadhalika, lead, zinashikana. Kwa hiyo unapata mchanganyiko sasa wa madini mbalimbali, lakini yote yenye matumizi mbalimbali kwa wananchi. Sasa hiyo ndio inaitwa makinikia hiyo. Hayo ndio makinikia. Kwa hiyo ni makinikia ni mchanganyiko wa dhahabu, shaba, zinki, na madini mengine. Wakati mwingine panaweza kuwa na chuma vile vile, au kuna madini fulani siku hizi wanayaita strategic metals kama lithium, vitu vingi vingi vinaweza kuwa ndani. Sasa hayo ndio makinikia. Sasa kutenganisha sasa dhahabu yako na kwa ule mchanganyiko, mara nyingi unaangalia tabia ya huo mchanganyiko na unaangaliwa kitaalamu. Kwa hiyo lazima ujue mchanganyiko huu una tabia gani, una madini gani na una tabia ukoje, umeshikanaje. Utafiti huu unaweza kufanyika hapa katika Wakala wa Jiolojia Tanzania kirahisi tu. Baada ya hapo, kinachofanyika ni kwamba bahati nzuri huo mchanganyiko, madini yaliyoko kwenye huo mchanganyiko yana miyeyuko, yanayeyuka ukiyachoma yanabadilika kuwa uji, ambayo ndio melting temperature wanaita, kwenye viwango tofauti tofauti vya temperature. Kwa mfano, kwa haraka haraka tu, dhahabu huwa inayeyuka kwenye temperatures 1064. Ukishachoma jiwe lako likafikia temperature hizo ya dhahabu inayeyuka inakuwa uji. Silver inayeyuka kwenye kiwango joto cha 961.8. Kichoma ule makinikia yako mpaka temperature hiyo, silver iliyoko ndani yake inayeyuka. Dhahabu kwa sababu yenyewe melting temperature yake ni ya juu zaidi, itabakia bado haijayeyuka. Kwa hiyo ukiutenga ule uji na makapi, utakuwa umetenga silver yako ndani ya miyeyuko na dhahabu ndani ya solid particles zilizobaki. Shaba inayeyuka kwenye degree 1130. 1130. Chuma inayeyuka katika degree 1538. 1538. Kwa hiyo kama mchanganyiko wako ndio huu, yani kwa maana ya una dhahabu, silver, shaba na chuma, ina maana ukiwa na tanuru lenye uwezo wa kupandisha temperature nyuzi joto 1600 inatosheleza. Utaanza kupandisha temperature kidogo, unaweka makinikia yako ndani, unaanza kuyapasha joto. Kwa hiyo kitu cha kwanza kuyeyuka pale kitakuwa silver. Unaondoa ule uji, unabaki na solid, unaendesha, unaongeza joto. La pili, of course, dhahabu itaanza kuyeyuka kwa sababu dhahabu ni 1064, wakati shaba inayofuatia ni 1130. Kwa hiyo myeyuko wa dhahabu utafuatia, alafu ukipandisha temperature myeyuko wa shaba utatokea, alafu baada ya myeyuko wa chuma. Lakini sio rahisi, ni principle hiyo hiyo, lakini wakati mwingine kuna vitu tunaviita additives. Lazima uangalie tabia ya ile mbale, ujue kwamba ili kuiharakisha dhahabu iyeyuke au kuiharakisha silver iyeyuke, ni ongezee kemikali gani. Kuna zinafahamika, unazifanyia utafiti, unagundua kwamba ili nikifika kwenye temperature hii niharakishe uyeyukaji wa silver, na nachanganya kemikali gani ndani ya makinikia yangu. Kwa hiyo hiyo inaweza kufanyika na ndivyo wanavyofanya. Basi ukishajua sasa ile Huo mtiririko na kemikali gani ziingizwe pale ili kuharakisha uyeyukaji na ukamataji wa ile miyeyuko. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza tunaita flow sheet ya kutengeneza ya kuya separate yale makinikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, theoretical kinawezekana, hata in practice, kwa sababu kama nilivyosema kwamba ni kujua tabia ya yale makinikia, makinikia yangu yana metali zipi na zimeshikana kwa tabia ipi, niweke kemikali zipi kuharakisha ule miyeyuko. Basi unaweka kwenye matanuru pamoja na mchanganyiko wako wa kemikali zinazostahiki, unaanza sasa kuchoma. Tuna maabara na wataalamu waliobobea kwenye nyanja hiyo, na bahati nzuri laboratory maabara yetu ni tuna maabara ambayo inaitwa tunaweza kufanya pilot studies kwa maana ya kujua kiasi aina ya madini yaliyoko kwenye mbale, kwenye makinikia tunaweza kirahisi tu, lakini vile vile tunaweza kuchukua aina fulani ya makinikia tukayafanyia majaribio ndani ya maabara yetu, tukajua kwamba additives zipi, vitu gani, kemikali zipi ziongezwe ili kuharakisha ule miyeyuko, na miyeyuko ya madini mbalimbali inaweza kufikiwa kwenye temperature fulani, na tuna matanuru sio makubwa sana, lakini kwenye laboratory scale ya kuweza kutoa mwainisho wa namna bora ya kuyeyusha aina mbalimbali za makinikia. Hiyo tunaweza kufanya, na ili iwe mwongozo kwa serikali au kwa wawekezaji watakaotaka kufanya shughuli hiyo ya uchenjuaji wa madini kwenye makinikia, watafute mitambo yenye specifications zipi zinazoendana na tabia ya hizo mbali.
Kwa hiyo kwa maana nyingine unachosema hii makinikia na makinikia, watazamaji mfahamu kwamba ni ule mchanga ambao unazungumzwa kwamba una madini, kwamba kabla ya kufanya hizo taratibu ukishapeleka makinikia kwa maana hii ya sasa, kitu ambacho wanaenda kukifanya huko nje ungeweza kukifanya hapa, kwa maana ya kujua ni aina gani ya madini ipo katika makinikia.
Hiyo inawezekana kirahisi.
Kwa hiyo pengine hilo la kwanza lingeweza kufanyika hapa, alafu lije sasa hatua ya pili ya kuseparate au kutawanyisha sasa madini aina moja hadi nyingine.
Ndio, na nafikiri ndio ushauri wangu kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu serikali imeshatoa tamko la kusitisha kupeleka makinikia hayo nchi za nje, jambo ambalo tunapaswa kulifanya sasa hivi ni kuiomba serikali labda itupatie sampuli za hayo makinikia ya kutoka kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu kama nilivyosema makinikia hayafanani, yatakuwa yanatofautiana kulingana na miamba, aina ya miamba yaliyotoka. Kwa hiyo makinikia yote tungepata sampuli zake tukajua aina za metali zilizoko ndani ya yale makinikia, cha kwanza. Cha pili, tunaweza vile vile kufanya utafiti ndani ya maabara yetu tukajua kitu gani kifanyike, stages, kitu gani kifanyike, au ni njia ipi bora ya kutofautisha zile, kutenganisha zile metali zilizoko ndani ya aina fulani ya makinikia, ili tutoe mwongozo wa kuweka specification ya mitambo inayostahiki kuchenjua yale makinikia. Hiyo inawezekana na ni kitu ambacho kina wataalamu wetu wana uwezo nacho na maabara yetu ina uwezo nacho.
Mtazamaji wa TBC, kama alivyosema Profesa Abdulkarim Mruma kwamba hii makinikia inayozungumzwa ndio ule mchanga ambao unatajwa kwamba unasafirishwa nje kwenda kuangaliwa kuna madini gani. Wataalamu wanatuambia kwamba kazi hiyo inaweza kufanyika ndani ya maabara za Tanzania na katika kituo hiki wanaweza kufanya kazi hiyo. Bila shaka utapenda kuona kwa macho yako aina ya vifaa tulivyo navyo kwa maana ya hapa kwetu Tanzania katika wakala huu, ili tujiridhishe kwamba kazi hii inaweza kufanyika hapa, ya kuona ni aina gani ya madini Ipo katika mchanga huu, na kisha tutarejea kwa ajili ya mazungumzo zaidi.
Naitwa Priscus Kaspana, ni mhandisi mchenjuaji wa madini. Kama ilivyo kwenye madini, waga madini yanaanza kwa kufanya kwanza utambuzi wa kimaabara, ndipo tunaenda kwenye migodi. Na hapa ni sehemu mojawapo ya kufahamu ukubwa wa madini ambayo unayategemea kuyatoa kwenye mwamba, waga unakuwa na ukubwa kiasi gani. Ni mwamba huwaga unakatwa, ukikatwa unapata kisehemu mojawapo cha mwamba huo, baadaye kinasuguliwa kwa kutumia msasa maalum ambao unafikia katika ukubwa ambapo ile jiwe inafikia katika ukubwa wa 0.03 milimita. Sasa ukubwa wa 0.03 milimita ni kama hiki, ni kama inavyoonekana hapa. Baada ya hapo unachukuliwa unakuja kusomwa kwenye hadubini ambayo ni maalum zaidi kwenye utambuzi wa madini kwenye miamba. Hii hadubini sasa ndio inatuonyesha kwamba ukubwa wa yale madini unayotegemea kuyapata kutoka kwenye mwamba ni ukubwa kiasi gani, ili aweze kukuonyesha ni size ipi ya kusaga hadi kupata madini ambayo unahitaji. Ndivyo hiki chombo kinavyofanya kazi yake. Baada ya hapo tunaweza kuendelea na process nyingine za kuanzisha labda ka plant kadogo kwa upande wa wachimbaji wadogo, au plant ya kawaida au kubwa zaidi kwa wachimbaji wakubwa. Kwa hiyo shughuli zote za miamba huwa zinaanzia kwenye maabara hadi kufikia kwenye planti.
Mtazamaji, tumeingia katika moja ya maabara katika ofisi hii ya Wakala wa Jiolojia Tanzania, na tumefika hapa kuwaona wataalamu wabobezi watueleze kitu ambacho kinafanyika hapa na kuunganisha na maelezo yaliyotolewa awali na wataalamu wetu. Pengine tufahamishe hii maabara mnaoshughulika na nini hasa na shughuli zako binafsi ni zipi?
Labda nianze kwa jina langu, naitwa Mohamed Zengo Makongoro. Mimi ni mkemia mwandamizi na kiongozi wa shughuli zote za maabara za Wakala wa Jiolojia Tanzania. Hii maabara inahusika na madini kwa maana ya miamba. Shughuli zote za uchunguzi wa madini na miamba tunazifanya hapa. Hapa huko ndani ya maabara kitengo cha vifaa, instrumental room. Na vinavyoonekana mbele yenu ni vifaa vinavyotumika kupimia madini mbalimbali yaliyoko katika miamba. Hii ni pamoja na dhahabu, ni pamoja na kopa na miamba na aina zingine zote za madini zinazopatikana katika miamba. Mashine zilizopo mbele yenu ni atomic absorption spectrometers. Ni mashine ambazo ni nzuri sana katika uchunguzi wa madini ya metali za aina zote kama nilivyosema hapo awali. Kuna hii inaitwa graphite furnace atomic absorption, ni mashine ambayo ni nzuri sana kuangalia viwango vya chini kabisa vya madini ya aina zote za metali. Na hizi zingine pia ni atomic absorption spectrometers ambazo ni za kawaida ambazo unaweza ukazikuta katika maabara zingine zikitumika katika shughuli zingine za uchunguzi wa metali, lakini hapa tunazo nyingi za kutosha na ni za kisasa kabisa. Hii unayoiona kwa mbele yangu ni moja katika atomic absorption spectrometers za kisasa ambazo ziko kwenye soko, na hiyo inayoonekana nyuma hapo ndizo ambazo unaweza ukazikuta kwenye maabara zingine za madini za watu binafsi ambazo zinatumia teknolojia ambayo bado kidogo haijawa vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa vifaa tunavyo hivi kama vinavyoonekana katika hii instrumental room ya kwanza, lakini kama mtakavyoona kwenye instrumental room ya pili kuna vifaa bora zaidi ya hivi ambavyo nawaonesha hapa. Kama tulivyoona kwenye vyumba vingine vya vifaa vyetu tulivyo navyo, tuna teknolojia za mionzi kwa ajili ya kuangalia madini yaliyoko katika miamba. Na hapa tuko katika chumba cha X-ray, kina mashine za XRF ambazo zinatumia teknolojia ya X-ray kuangalia madini yote yaliyomo ndani ya hiyo sampuli ambayo itakuwa ni ya poda. Ni mfano wa kitu kama hiki ambacho naweza nikakionesha. Humu ndani tuna unga wa mawe ambao tumeshausaga, na ukiweka katika moja katika mashine zetu hizi kama ambavyo mmeziona, inatoa orodha ya madini yote kwa asilimia katika mwamba huu ambao utakuwa katika hali ya unga unga, yani powder form. Ni teknolojia ambayo ni fupi sana na ni ya kisasa kabisa, na tuna uthibitisha majibu yetu kwa kutumia kitu kinaitwa reference material, sampuli rejea ambazo ni sampuli zimeandaliwa, sampuli ambazo zimeandaliwa kutoka mataifa ya nchi za nje, kwa mfano Europe pamoja na Asia pamoja na Marekani, zimeangaliwa, zimeeleweka kuna kitu gani ndani. Kwa hiyo tunapofanya sampuli kutoka kwa wateja wetu, tunaambatisha na hizi ambazo majibu yake yanafahamika, kisha tunalinganisha kama majibu yanayofahamika yametoka yale yale. Hii ni kututhibitishia tu kwamba mashine iko katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo kutokana na majibu ambayo yatapatikana hapa sasa, wataalamu wetu wa uchenjuaji ambao wanatumia hizi taarifa za ripoti katika maabara yetu wanaweza sasa kuendelea na hatua zingine za uchenjuaji kama ambavyo watakuja kuwaelezea hapo baadaye. Maabara yetu ina uwezo wa kupokea aina zote za sampuli za miamba pamoja na concentrates, kwa maana ya masalia ya mabaki ya sampuli katika migodi mikubwa mikubwa kwa ajili ya kuangalia kilichomo, kwa maana kama kutakuwa kuna dhahabu kiasi gani, kuna kopa kiasi gani, kuna aluminium kiasi gani, kwa kutumia teknolojia mbalimbali za mashine zetu. Kuna teknolojia hii ya X-ray kama nilivyoelezea, kuna teknolojia za mionzi mingine ya ambayo sio ya X-ray, kwa mfano ultraviolet rays katika mashine tulizotangulia kuwaonesha. Kwa hiyo ni maabara pekee ya serikali ambayo ina uwezo wa kuthibitisha kilichomo ndani ya miamba pamoja na unga unga unaotokana na miamba, kuangalia hizi elements au madini yaliyomo kwa ajili ya hatua zingine za uchakataji au kutoa taarifa zingine ambazo zitahusishwa kwenye taarifa za petrographic, yani majina ya miamba na teknolojia zingine zinazojumuisha utambuzi wa miamba yenyewe na kilichomo ndani ya miamba.
Mtazamaji wa TBC, tumerejea tena katika ofisi ya mtendaji mkuu wa Wakala wa Jiolojia Tanzania, Profesa Abdulkarim Mruma. Hapa tunajaribu kuangalia baada ya kutembelea maabara na tunaye hapa mhandisi Heri Isa Gombela. Yeye ni kaimu meneja wa utambuzi wa mawe, madini na uchenjuaji wa madini. Mhandisi Heri, tumesikia mengi kwa profesa, tumeona maabara. Swali la msingi hapa, nini hasa mantiki ya uamuzi huu wa serikali, na uangalie hasa katika sura ya kitaalamu, maana yake ni nini? Kuna umuhimu gani wa jambo hili
Uamuzi huu wa serikali wa kukataza hizi makinikia kutoka nje ya nchi nafikiri ni jambo zuri kwa manufaa ya nchi, kwa sababu kuna sera mbalimbali za serikali kuhusiana na sera mojawapo inahusiana na kuongeza thamani kwa vitu mbalimbali. Unapoongeza thamani, ina maana utakuwa unaweza kuongeza ajira. Sasa ukiangalia kwa mfano shaba ambayo inasafirishwa kutoka mfano Mpwapwa, inasafirishwa, lakini wakati huo hatujui ndani kuna madini gani yenye thamani zaidi ndani ya shaba yenyewe.
ndani ya shaba yenyewe?
Kwa hiyo unaweza ukakuta unasafirisha shaba nje ya nchi, lakini ndani ya ile makinikia shaba kuna madini mengine yenye thamani zaidi ya ile shaba ambayo tunaiona. Kwa hiyo kwanza itasaidia kujua kuna vitu gani katika makinikia ile. Pili, tutakapokuwa tuna process ile makinikia hapa Tanzania, tutaweza kuongeza viwanda kwa sababu na ajira, kwa sababu tutakuwa tuna process hapa hapa. Kwa hiyo hatutaweza tena kuagiza kutoka nje shaba, na kama sasa hivi tunavyoelewa tunataka kuendeleza kuweka umeme vijijini. Kwa hiyo ili kupunguza gharama za nyaya zile za shaba, tukiwa tunatengeneza hapa nchini kwetu, tutakuwa tumepunguza gharama kwa kiasi kikubwa. Sasa hii inaleta faida kubwa kwa eneo husika inapotoka yale madini, watapata ajira wananchi, Kwa hiyo tutaongeza soko la ajira, pia tutaongeza uchumi wa nchi yetu.
Mhandisi Heri Issa, tumefikia hapo sasa, tunaanzia wapi, tunaishia wapi katika swala hili?
Kwa mtazamo wangu, njia ya kwanza kabisa itabidi tuangalie yale makinikia yalikuwa yamezuiliwa, tujue kuna kitu gani. Hiyo ndio njia ya kwanza, tujue kuna madini ya aina gani. Alafu njia ya pili ambayo ningeshauri tufanye majaribio kupitia maabara yetu ambayo yatapelekea kufahamu ni njia ipi sahihi ambayo inapaswa tutumie ili kujenga mitambo hapa pa kwetu na kuongeza viwanda kama sera ya awamu ya tano inavyoelezea kwamba tutaweza kuongeza wigo wa viwanda vyetu, hivyo kuongeza pato la mwananchi.
Ndugu mtangazaji, kama nilivyowapitisha kwenye Wakala wa Jiolojia Tanzania na kujionea wenyewe aina ya vifaa tulivyo navyo na wataalamu tulio nao, napenda tu kuwathibitishia kwamba kama ilivyoonekana wataalamu wa kutosha kufanya tafiti mbalimbali hususan za uchenjuaji madini wapo wa kutosha. Vifaa vya utambuzi wa aina ya madini, tabia ya madini na namna bora ya kuchenjua madini hayo tunavyo. Hii ni taasisi ya serikali. Kazi yake ni kusaidia serikali katika kutekeleza maamuzi yake pamoja na kufanya kazi mbalimbali zinazoelekezwa na serikali. Huo uwezo tunao. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa au kilichobaki sasa ni uamuzi wa serikali kwa ujumla na sisi wenyewe kujipanga na kupata maelekezo ya serikali ya namna ya kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo wanaweza kutuagiza. Kwa mfano hili suala la makinikia. Sasa serikali ikiamua, tunaiomba itupatie sampuli ya hayo makinikia utafiti na sisi tuweze kutoa ushauri wa namna bora ya kuchenjua hayo makinikia. Hiyo ni uamuzi wa serikali, sisi tuko tayari. Kwanza ndio kazi yetu. Tulisomeshwa bure na Mheshimiwa Nyerere, kwa hiyo tuko hapa kufanya kazi za serikali kama tulivyopangiwa na serikali yetu.